Online TV.
Tunapopata nafasi za uongozi si kwa sababu ya jinsia yetu. Na mimi mara nyingine huwa ninakereka. Nitawaambia ni kitu kimoja tu. Mimi ni mwalimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam originally, na katika hadhara moja nilikuwa mwanamke peke yangu na walimu wangu maprofesa kama sita hivi. Sasa profesa yule mkuu wa ile research tuliyokamilisha akasema, na kwenye jenda tumemweka Dr. Mwamba. Hilo mpaka leo nikisema nasikia kama pumzi zinapanda. Kwa hiyo alivyosema hivyo, nilipopewa nafasi mimi ya kusimama pale, nikasema mimi nipo kwenye timu hii sio kwa sababu ni mwanamke, bali uwezo wangu. Nina uwezo wa hiki na hiki na hiki, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo tuamini kabisa tuna uwezo, tuna ujuzi wetu ndio utakaotuweka. Kweli tu wanawake, lakini ule uwezo wetu ndio utakaotuweka. Na CG ameeleza vizuri sana kwamba pale ambapo kila kitu kiko sawa, basi kwa nia njema upendeleo unaweza kwenda kwa mwanamke. Nadhani namna hii tunakwenda, after a while tunakuwa tumefika level nzuri na tunaweza tukaendelea vizuri. Ninapohitimisha hotuba yangu, napenda kuwahakikishia kwamba Wizara ya Fedha itaendelea kuiwezesha Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwa na mazingira ya kazi jumuishi, salama na yanayowezesha wanawake kufikia ndoto zao. Serikali inathamini sana mchango wa wanawake katika ukusanyaji wa mapato. Kwa wanawake wa TRA mliopendeza sana, ninyi ni mabalozi wa mabadiliko. Mbali ya kutekeleza majukumu yenu kwa weledi kupitia jukwaa la wanawake na kodi mlilolizindua tarehe 6 Machi 2026, bado mna nafasi ya kuwaelimisha walipa kodi, hususan wanawake wajasiriamali, kuhusu umuhimu wa kujisajili, uwasilishaji wa taarifa sahihi na ulipaji kodi kwa wakati.
Sisi TRA tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyowezesha wanawake, ukiwemo wewe ni uwezeshaji wake, wakiwamo wengi ni uwezeshaji wake, na sisi tutasimamia haki na usawa katika kuwawezesha wanawake, na tumekuwa tukifanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kanuni za utumishi wa mamlaka za mwaka 2009 na marejeo yake 2019. Kanuni hizi zinatambua haki za wanawake. Moja ya haki zinazotambuliwa ni pamoja na wanawake wenye haki ya kwenda kujifungua, kupata likizo ya kwenda kujifungua. Hakuna anayezuiwa, lakini tunaruhusu pia wale wenye watoto wapate haki ya kwenda kunyonyesha. Hakuna ambaye anazuiliwa ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini tumeenda extra mile kwa sababu watumishi wetu wengi wanafanya kazi za kusafiri nje ya vituo vyao vya kazi. Wale wenye watoto walio chini ya miaka 3 tunawaruhusu kusafiri na watoto wao. Lakini yapo mengine ambayo hayapo kikanuni, kwa discretion zetu, zangu na za wengine, tunazitumia kutoa upendeleo kidogo kwa wanawake kwa kujua ni wachapakazi na waadilifu ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hongereni sana wanawake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kwamba idadi ya watumishi ndani ya TRA wa jinsia ya kike ni chini ya asilimia 40. Hata hivyo, sisi wanawake wa TRA pamoja na uchache wetu tunaahidi kuendelea kujituma kwa bidii, uadilifu na weledi ili matokeo ya kazi zetu yaendelee Kuleta matokeo chanya yatakayochagiza katika kuhakikisha taasisi yetu inaendelea kuwa imara, yenye kuaminika. Kadhalika, wanawake ambao tumeweza kufika katika ngazi za uongozi, tunaahidi kuendelea kuwalea na kuwajengea uwezo watumishi wanawake walio katika ngazi za chini ili kuchagiza katika kuzalisha viongozi zaidi wanawake wa leo, lakini vile vile wa kesho ndani na nje ya TRA.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.